Namba zangu za simu ni zile zile 0765166174. Napoendelea kufundisha, ukijisikia kututumia ujumbe basi nakukaribisha, utatuma ujumbe hapo. Na niko na mzee wa kanisa Peter, karibu salimia.
Amen. Bwana apewe sifa wasikilizaji.
Amina kwa niaba yao.
Ikiwa ni siku nyingine tena, siku njema iliyompendeza Bwana. Tupo tena studio au redio ya Inland FM kuwaletea neno la Mungu zuri. Kwa majina yangu naitwa Peter Edward, ni mzee wa kanisa kutoka kanisa la TAG Pasiansi Juu. Nawakaribisheni wote.
Amen. Ndugu msikilizaji, ni sisi tumeendelea na lile somo letu la kwanza. Kumbuka tumetoka kwenye Pasaka, na Pasaka ambayo tumekuwa tukiendelea kuisherehekea, tumesema tunasherehekea kufufuka kwa Yesu, kufa na kufufuka kwa Yesu.
Amen.
Kwa sasa sisi tunaendelea na somo letu, na somo hili wiki iliyopita tumezungumzia habari za matokeo ya kufufuka kwa Yesu, na leo ninalo jambo la msingi ambalo nitalizungumzia kwa kina, na nimesikia ndani kabisa kwamba nilirudie jambo hilo kulisema. Kabla sijaendelea, basi ngoja nikuombee. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, nakushukuru kwa ajili ya muda huu tena. Baba, ninamweka msikilizaji wangu huyu ambaye Baba anasikiliza ujumbe huu. Ninaomba neema yako ikamfunike na Roho wako Mtakatifu, mtafsiri wa kweli, akamtafsiria ujumbe huu sawa sana neema yako uliyoiweka ndani yake. Kupitia jina la Yesu naomba nikishukuru, amen. Siku ya leo ujumbe tulionao ni kuhusu maagizo makuu baada ya kufufuka kwa Yesu. Yaani Yesu alifufuka. Sasa ikiwa Yesu alifufuka, aliacha maagizo makuu. Kwa hiyo maagizo hayo ni maagizo ya muhimu. Sasa maagizo hayo ambayo leo nimejikita, nimetamani sana kurudia kwanza jambo moja ambalo nililigusa, nilizungumzia habari za ubatizo. Yako maagizo makuu kama matatu, lakini agizo la kwanza ambalo Yesu aliliacha wakati amemaliza kufufuka, akawaambia wanafunzi wake, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa jambo hili kuhusu ubatizo, maeneo mengi watu wengi wameshindwa kulitafsiri vizuri, lakini japo linaeleweka, lakini si kwa kina. Kwa leo nitakuwa nikizungumzia sana eneo hilo la ubatizo. Unajua, tunaposema maagizo makuu ya kufufuka kwa Yesu, ni lazima tujue kwamba agizo la kwanza kabisa baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu, aliwaambia wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Agizo hili ndio agizo la kwanza kabisa la kuwataka sio tu wa Tanzania au watu wa kabila fulani. Yesu alifufuka kwa ajili ya ulimwengu wote, na alikuja awe sempo ya mwanadamu ambaye alipaswa aishi, kwa sababu kumbuka, kama nilivyoanza masomo yangu ya nyuma, nimeelezea sana kuhusu mwanadamu kwamba tulitakiwa tusiwe tunakufa. Yaani ukweli halisi ilitakiwa tuwe tunaishi milele hapa hapa duniani. Lakini dhambi kwa sababu ilitukorofisha na Mungu, mauti ikaingia kupitia Kristo Yesu. Yesu amekuja sasa, tunapompokea yeye tunapata uzima, tunapata maisha mapya, tunapata hali ya kuishi tena milele, na umilele huu tunaupata kwa utu wa ndani. Sasa kabla sijaendelea, napenda niseme tu kwamba agizo kuu la kwanza ni ubatizo wa maji mengi. Nataka nifafanue kuhusu ubatizo wa maji mengi, na niombe msomaji wangu unisomee ile Marko 16 mstari ule wa 16 pale.
Amina, nitasoma kitabu cha Marko sura ya 16 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Unavyoangalia hilo andiko ni fupi sana, Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa unaweza kuona kwamba ni nani anapaswa kuamini, kwa sababu katika ujumbe ambao nataka niulete ni kwamba andiko linasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Bila shaka ni mtu mzima mwenye akili timamu. Huwezi kumbatiza mtoto mchanga ukasema nambatiza kwa sababu yeye hajaamini, hana ufahamu wa kuelewa injili ni nini, hamjui Yesu ni nani. Yesu aliwaambia watoto wadogo, wacheni waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Wao hawana dhambi. Kwa hiyo tunaposema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Anayeambiwa swala la kuamini ni mtu mwenye ufahamu, mwenye akili timamu, anajitambua huyu mtu. Anapoambiwa habari njema za Yesu kuwa alikuja, akafa, akazikwa, akafufuka, anaelewa. Kwa hiyo swala hili ni swala la muhimu sana, kila mwanadamu anapaswa kulifahamu. Sasa nataka niseme kwamba ubatizo wa maji mengi ni tendo linalokamilisha tendo la kiroho ambalo tayari limeshafanyika na Roho Mtakatifu. Yaani, kumbuka tumezungumza siku za nyuma tukisema kuzaliwa mara ya pili ndio jambo la msingi sana, kwamba mwanadamu ampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na kisha baada hapo lile tendo la kuzaliwa mara pili linakuwa limekamilika kwa hasa kwa utu wa ndani. Sasa tendo la nje, sasa mwanadamu anakamilishwa kwa kubatizwa maji mengi. Nitafafanua. Unajua, wokovu ambao mwanadamu anaupata ni lazima akumbuke kubatizwa ni kitu cha msingi sana. Neno hili ubatizo kwa lugha za wenzetu kule nje, katika zile lugha za Kiyunani huko kwa wenzetu waliotafsiri Biblia, anasema tafsiri ya lugha hili neno la asili linatumika kama neno baptizi. Baptizi ni kama lenye maana ya kuzamisha, yani kitu kizame. Neno kubatiza inamaanisha kitu kizame, yani unazamisha. Kwa hiyo manake neno kuzamishwa pale haisemi nyunyiza. Ingesema nyunyiza pale ingekuwa ni sawa, lakini kimaandiko unakuta Biblia inazungumza wazi kwamba mkawabatize mataifa, sio watoto, mataifa. Na anazungumza aaminie na kubatizwa ataokoka. Huyu mtu mzima mwenye ufahamu wake anabatizwa. Kumbuka Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30, akiwa amejitambua, ana ufahamu wake kamili, na alibatizwa na Yohana mto Yordan. Hebu nisomee lile andiko la Mathayo sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 13. Pale inaelezea jinsi ambavyo Yesu Kristo alibatizwa maji mengi katika mto Yordani pale. Soma 3 Mathayo.
Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 13, Biblia inasema wakati huo Yesu akaja akatoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, bali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Yesu alibatizwa mto Jordan na alizamishwa pale, ishara ya kwamba lile lilikuwa ni tendo kamili ambalo alikuwa anasema ndivyo inavyotupasa kuitimiza haki yote. Ndugu msikilizaji, swala hili la kubatizwa ni swala ambalo linakukamilisha wewe, ya kwamba hilo tendo lina tafsiri yake. Kwa nini ubatizwe maji mengi na uzamishwe kwenye maji? Nisikilize, katika ile Rumi 6 pale, Rumi 6:3 hadi 8 ina maelekezo, inaelezea jinsi ambavyo huko kuzamishwa kwenye maji mengi kuna tafsiri zake. Kabla sijaendelea kutafsiri, nataka tuunganishe maandiko hayo. Hebu nisomee pale.
Warumi sura ya 6 na ule mstari wa 3 mpaka wa 8, Biblia inasema Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyo, kwa maana itarudia, kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa ufufuko kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye alifufuka amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Amen. Tendo la kuzamishwa katika maji mengi ni tendo ambalo humaanisha kwamba mwanadamu anapokubali kumpokea Yesu Kristo anapaswa sasa abatizwe katika maji mengi, aishiriki mauti ya Kristo kwa njia ya imani. Yaani anapozamishwa kwenye maji mengi, lile tendo huitwa ni kufa pamoja na Kristo. Yaani unapozamishwa katika maji mengi, sio kuwekewa maji kwenye kipaji cha uso, ila unapozamishwa katika maji mengi, lile ni tendo la kiroho ambalo Yesu alisema unaposhiriki lile, manake umekufa pamoja na Kristo. Tendo la kuzamishwa. Na unapoibuka ni tendo la kufufuka pamoja na Kristo. Kumbuka Yesu alikubali kufa na kufufuka. Kwa hiyo ubatizo ni tendo muhimu. Hili ni agizo kuu sana kwa kila anayeamini Injili ya Yesu Kristo. Ubatizo ni tendo la kufa pamoja na Kristo. Kumbuka Yesu alikufa, alikufa akauzika mwili wa dhambi. Kwa hiyo na wewe unapokubali kuokoka ukabatizwa maji mengi, manake unakubali tendo la Kristo kwamba alikufa na kufufuka. Manake unaamini lile tendo. Yaani sio kwamba unakufa wakati huo, ila unaamini tendo ambalo Yesu alilifanya. Kwa hiyo na wewe sasa unashiriki ile kazi ambayo Yesu aliifanya. Kwa hiyo kila mwanadamu anao wajibu wa kumpokea Yesu na kubatizwa kama ishara ya kuamini kazi aliyoifanya Yesu. Ninapozungumza habari za ubatizo, manake tunaposema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, ninamaanisha kwamba kila mwanadamu anapaswa kuiamini kazi ambayo Yesu aliifanya. Na ndiyo maana swala hili la kuokoka ni swala linalowahusu ulimwengu wote. Unajua kuna wakati watu wanasema Yesu ni wa Wakristo, wanaona kama vile Yesu ni wa watu fulani. Yesu alikuja awe mlango wa kila mwenye mwili. Na ndio maana tutasikia neno la Mungu anasema Injili ihubiriwe kwa kila kiumbe.
Kiumbe.
Kila kiumbe. Yaani kila mwanadamu, uwe msomi kwa jina lako lolote. Mimi sitaki nitaje jina lako la dini, lakini kwa namna yako yoyote, Yesu ni wa watu wote. Yesu.
Amen.
Yesu hakuja kubagua makabila. Yesu hakuja kututenga labda namna gani. Yesu ni wa watu wote. Kwa hiyo sasa, unajua ni jambo la msingi sana uelewe kwamba kama bila kuamini kazi aliyofanya Yesu, mwanadamu yuko chini ya hukumu. Yaani kama mwanadamu hatakubaliana na swala la ubatizo, hatakubaliana na swala la kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi wake, atafanyika na watu. Kuna mfano wa watu wawili hapa. Watu wawili waliwahi kukutwa mahali. Hawa watu wawili kipindi cha vita za zamani huko walikutwa wako chini, na kipindi cha wakoloni pale, wakati vita zinaendelea chini ardhini, walijikuta wale watu wanahitaji kupata ukombozi. Sasa watu waliokuja kuwaokoa walikuja na ndege. Walipokuja na ndege wakawa wamerusha kamba mbili. Waliporusha kamba mbili, Wale watu wa kwenye ndege wakawaambia, jamani, sisi tuko huku juu, mjifunge kwenye viuno kamba hizo. Mkijifunga kwenye viuno, sisi huku juu tutakuwa tunawavuta ili muweze kufika huku juu, maanake tutawavuta ili mfike huku mkiwa salama. Kazi yenu ni kujifunga kiunoni, halafu mrelax na mfike huku juu. Mtu mmoja akasema mimi nitajishikilia kwenye kamba, na mwingine akasema mimi nitajifunga kiunoni. Sasa katika wale watu wawili, mmoja aliyejifunga kiunoni alijishikilia kwenye kamba, hali akichubuka na hali wanamvuta kule juu, aliendelea kujikaza na maumivu. Lakini yule aliyejishikilia akasema, mimi bwana ni bouncer, nitajishikilia mpaka nifike juu ya kule kwenye ndege, maana mimi na uzoefu. Alipofika katikati ya bahari, na walikuwa katikati ya bahari, akamwambia mwenzake, rafiki yangu, nimechoka kujishikilia kwenye mikono, hali yangu nimechoka kabisa. Yule jamaa akajikuta anajitupa kwenye bahari na mwenzake akavutwa mpaka kule juu. Hii inamaanisha nini? Kuna mtu anakataa kweli ya Injili inayohusu kuokoka na kubatizwa katika maji mengi, lakini kuna mtu anakubali kukamilishwa kama Yesu alivyoagiza. Sasa hapa tuna makundi mawili ya watu wawili, kuna mwingine anakubali na kuna mwingine anakataa. Hivyo nataka nizungumze wazi kwamba maagizo haya ya Yesu aliyatoa kwa ulimwengu mzima. Ndugu yangu msikilizaji, ikiwa hautampokea Yesu, ikiwa hautaamini tendo hili na matokeo haya na maagizo haya Yesu aliagiza, unawezekano umeamini peke yake, na kuna wengine wanabisha, hawataki kubatizwa. Anaweza akaokoka anasema mimi sitaji kubatizwa. Unakuwa kinyume na Kristo. Hili ni agizo, hili ni agizo. Sijui kama mzee wa kanisa una jambo la kuongezea hapo, karibu.
Amina. Ni kweli alichosema mtumishi wa Mungu, kwa maana mtu ili aweze kutimiza haki yake yote yampaswa kubatizwa. Hakuna kuokoka kama hujabatizwa, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Maana yake kama hujabatizwa bado hujatimiliza neno kuokoka, maana yake hujaokoka bado. Lakini pia kwa ufupi kabisa kwamba maana yake kuna ishara pia zilitajwa pale kwamba mtu ambaye ameamini akabatizwa amekamilisha tendo la kuokoka, na kuna ishara zinafuatana naye kuthibitisha kwamba huyu mtu sasa ameokoka. Ndio maana kwamba anaweza kutoa pepo, atatoa pepo kwa jina la Yesu, lakini ataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, lakini atasema kwa lugha mpya. Maana yake haya yote ni ishara inazothibitisha kwamba huyu mtu ameamini akabatizwa akaokoka. Ndio maana hivi vitu vinafuatana naye. Lakini kama mtu anasema kwamba ameokoka lakini hajabatizwa, maana yake bado hajatimiza. Maana yake huyu sasa bado hajatimiza haki yote. Lakini pia mtu anasema kwamba sasa mimi nimebatizwa labda kwa maji machache, nimeshabatizwa. Kwa mfano kuna mtu ameuza swali hapa kwamba je, ambao wanabatizwa kwa maji ya kunyunyuzia hawa watu sasa ni wako katika upande gani? Ukweli kama alivyoelezea mchungaji kwamba ubatizo ni kuzamishwa, sio maji machache ya kunyunyuziwa kwa juu. Huo ni ubatizo batili. Kwa lugha nyingine naweza tukasema hivyo. Ubatizo kamili ni kuzamishwa, maana yake unakufa pamoja na Yesu, unafufuka pamoja na Yesu. Kwa hiyo tendo hili ni la muhimu sana.
Ya, Mungu awabariki sana. Mimi nataka niseme napoelekea kumalizia ni kwamba siko hapa kuisemea dini ya mtu, lakini elewa Yesu ni mmoja. Yesu hajagawanyika, Yesu hajaleta dhehebu, Yesu ni wa wote. Unapompokea Yesu, elewa kanuni ya kumpokea Yesu itakamilishwa kwa ubatizo, na maeneo yote Yesu alifundisha, na hata mitume, wakati mitume wanahubiri Injili walibatiza maji mengi. Yuko towashi, Biblia inazungumza yuko towashi katika Biblia alipokuwa anakutana na Filipo. Alipokutana na Filipo, Filipo akamhubiri Injili ndugu yetu huyu towashi wa Ethiopia huyu. Huyu bwana alipohubiriwa Injili akafika mahali akauliza akasema, maji ni haya, nini kinanizuia nisibatizwe? Kwa hiyo tunaweza tukasema kubatizwa maji mengi ndiyo agizo la Kristo. Tusikubali mapokeo ya kibinadamu yapo, na watu wanafanyiwa ishara ya ubatizo Na wengine wanapewa mpaka mashahidi wa kubatizwa. Nataka nikwambie swala la kupewa mashahidi, sijui wako wawepo wasimamizi wa kukubatiza, swala hilo halipo kabisa. Swala la kweli kabisa ni kubatizwa maji mengi na hali ukiwa umeamini kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka, na si ubatizo wa watoto wadogo. Wanaobatizwa ni watu wenye ufahamu, watu wenye akili timamu. Hao ndio wanaweza wakabatizwa maji mengi. Na kwa maswali zaidi ukitaka kujibiwa, wewe karibu tu, karibu kwa kutuuliza, tutakujibu kabisa maswali haya. Unaweza kuja hata kanisani tukaongea na wewe, tukakufundisha ukaelewa. Ubatizo wa kweli ni wa maji mengi, na Yesu ni kwa ajili ya ulimwengu, sio kwa ajili ya kanisa fulani. Yesu ni wa watu wote. Yesu hajagawanyika. Yesu ni mmoja, anahubiriwa ulimwenguni kote na ni mlango wa kila mwanadamu ulimwenguni kote. Anapaswa kila mwanadamu ampokee Yesu na akamilishwe katika hayo. Na ndugu msikilizaji, mtumishi wa Mungu amekueleza hapa kwamba unapoamini na ishara zinafuatana. Ndio maana leo tunazungumza habari za miujiza, kwa maana kwamba watu wanahangaika, lakini ukweli halisi unafanyika mwanafunzi wa Yesu, na tangu pale ishara na maajabu lazima vitendeke, maana umekamilisha tukio hilo, umekamilisha tukio hilo. Na kama nilivyozungumza kwamba Yesu amefanyika tu, tendo hili ni tendo la maana, na ndiyo maana nasema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wanafunzi. Kwa hiyo sikubali kuwa mtumwa, kubali kubadilishwa na Kristo ili uweze kukamilishwa, uwe mwana wa Mungu mwenye kuzitenda kazi ambazo Kristo alizileta. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Ninapokwenda kumalizia ujumbe huu, kwa sababu ya muda huu tulionao ni mchache, nataka nikushauri tu ndugu msikilizaji kwamba nimesukumwa sana kuja kufundisha ujumbe huu redioni, kwamba kuna watu na wanajikuta wanasema nilibatizwa tangu mtoto mdogo. Anaishia kuwa na jina la ubatizo lakini bado mlevi. Anaishia kuwa na jina la ubatizo lakini bado mzinzi. Anaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Na tunao wengi mpaka leo ni wapagani wa kutupa, wako tu huko kwenye madangulo, kwenye makasino, kwenye vilabu vya pombe, kwenye madisko, wanacheza tu disco, wameharibikiwa, hawana misingi ya Ukristo. Lakini anasema jina langu hili mimi nilibatizwa kwenye kanisa fulani, lakini anasema nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo. Ulijikuta umebatizwa, lakini ukweli halisi ni kwamba ulinyunyiziwa maji, hukubatizwa. Kwa hiyo tendo la ubatizo ni jambo la msingi sana. Mungu akubariki sana. Ninapomalizia ujumbe huu, namba zangu za simu nimeshakutajia, mzee wa kanisa akutajie pia, ili tuweze kumaliza studioni hapa.
Namba ya simu ni 0762 96 72 31, 0762 96 72 31.
Mungu akubariki. Nataka nikuombee. Ibada zetu ni Jumatano saa 10, Ijumaa saa 10 na Jumapili tunafanya ibada zetu kuanzia saa 3 mpaka saa 7 kamili. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji, ngoja nikuombee. Baba Mtakatifu, nakushukuru kwa muda huu Bwana. Namweka msikilizaji huyu nikimwombea baraka na neema yako Bwana iwe juu yake. Endelea kumfundisha katika somo hili ambalo nimelifundisha leo. Neema yako Baba ikazidi kuwa juu yake, na watamkia baraka wasikilizaji wote pamoja na watu wa studio hizi. Bwana ukazidi kuwabariki na kuwatunza kupitia jina la Yesu nimeomba, amen.